5 kuanzia mstari wa 23. Akimsihi sana akisema, huyo ni mtu mmoja ambaye anaitwa Yairo, anaongea na Yesu, anataka Yesu aende akaombee mtoto wake. So Biblia inasema ya kwamba sasa Yairo akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kusihi na kuishi. 24 Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu ukamfuata wakamsongasonga. 25 Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake. Maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona. Tarudia huo mstari wa 29. Maana alisema 28 na 29. Maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona musiba ule. Bwana asifiwe. Nataka niongee nawe mchana wa leo na kichwa cha ujumbe wetu nikipatia what you have been waiting for, God is working on it. What you have been waiting for, God is working on it. Kile ambacho umekuwa ukikiombea, hicho ambacho umekuwa ukikigojea, umekaa ukikitarajia, mchana wa leo ninakuambia kwamba God is working on that. Hilo jambo Mungu analishughulikia. Geukia jirani yako mwambie Mungu analishughulikia. Mwambie Mungu analishughulikia. Na ukiona kama haamini, unarudi kwa huyo mwingine, mwambie hicho ambao umemgojea Mungu, hicho ambao umekuwa ukitarajia, hicho ambao umekuwa ukitamani kukiona, Mungu anakishughulikia katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ninaamini ya kwamba ni ombi yangu ya kwamba hicho ambao umekuwa ukimngojea Mungu, umemulilia Mungu, umetamani kuona Mungu katika hilo jambo, katika hiyo hali ambayo imekuwa na msukumo mkubwa, kuna tamanio kubwa ambayo imeko ndani ya moyo wako, na umetamani kumwona Mungu na umetamani kuona hilo jambo linatimia. Mimi mchana wa leo nimesimama kama mtumishi wa Mungu na nikwambia kwamba ninasikia nikwambia kwamba Mungu anatenda hili jambo. Nasema ya kwamba huu ujumbe sio wa kila mmoja wetu, bali huu ujumbe ni wako wewe, ndiye ambaye ninanena na wewe ya kwamba Mungu anaenda kushughulikia hili jambo. Mungu analishughulikia. Lako linaweza ya kwamba limekawia, linaweza kuwa kwamba hata umetembea sana, yaweza kuwa kwamba imekugharimu mno, umengojea, umekuwa na subira, umekaa kwa muda ambao labda hata huwezi ukahesabu, na wengine unaona ya kwamba mambo yao inakuja na yanapita, lakini yako bado haijashughulikiwa. Nataka nikwambia kwamba kuna Mungu asikiaye sirini na pia hujibu katika wazi. Ndiye huyo Mungu ambaye nimekuletea mchana wa leo, ya kwamba anashughulikia hilo lako. Ni vile tu liko kwenye siri, maana uliomba kwenye siri, Mungu analishughulikia, lakini wakati Mungu anapokuja kudhihirisha, analifanya kwa wazi. Kuna macho ya watu yatashuhudia, macho ambayo imekuona ukiwa katika kilio kingi, macho ambayo imekuona ukiwa katika dhiki kubwa, umekuwa katika kuchanganyikiwa kukubwa. Wamesikia kilio ambayo umekuwa nacho, wameona hali ambayo umekuwa ukipitia, lakini niko hapa Nikwambia kwamba Mungu anajibu kwa wazi, na kila jicho litaona na kila sikio litasikia kile Mungu anatenda katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nasema ya kwamba na Mungu anapoanza kushirikia na Mungu anapoanza kuingilia kati, ninakwambia kwamba halitakwama, halitazuilika, maana hakuna lolote ambalo linaweza likazuia Mungu, iwe ni sauti za watu, hata kama watu wanakushukia, hata kama watu hawakupendi, hata kama watu wamekusukuma nje, lakini kwa hapa nikwambia kwamba kuna Mungu akukurudisha ndani katika jina la Yesu Kristo. So mahali ambapo umesimama, ninataka nikwambia kwamba mpendwa, simama vizuri. Haleluya, simama vizuri, usikae kama unabahatisha, usikae kana kwamba unaishiwa, usikae kana kwamba umejikataa. Mimi nasema ya kwamba simama vizuri, maana yale umekuwa ukimngojea Bwana akaweze kutenda, God is working on that. Bwana asifiwe sana. And very soon, kabla tujaenda sana, ninajua kwamba utakuwa ni mmoja, na mimi natamani nikasikia ushuhuda wako ya kwamba kuna kitu Mungu amefanya katika jina la Yesu Kristo. Unakaa maisha unaona kama ni kama mimi nimekuwa mtu wa kuonewa, ni kama mimi ni mtu wa mikosi na bahati mbaya na nuksi, lolote ninalojaribu kufanya sijaona likifaulu, sioni kitu ambao kinaleta dalili, lakini nasema ya kwamba kuna Mungu ajibuye katika uwazi. Hata wajaribu kufunga macho, wakifunga macho watasikia watu wakisema. Haleluya. Wakifunga masikio itabidi macho yao yataona, maana Mungu atatenda. Haleluya. Na naamini ya kwamba Mungu anapotenda, anatenda ili uone, na wale waliona kama haiwezekani kwako, na wao wakaone na wajua kwamba kuna Mungu asikiaye katika siri na anajibu katika wazi, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mchana wa leo ninamuita Bwana. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya hitaji ambayo tumelisoma la mama mmoja ambaye alikuwa na tatizo, ameliombea kwa miaka 12, ambao anaitwa mwanamke ambaye alikuwa na issue ya kutokwa na damu katika hiyo miaka yote. Ninajaribu kumwangalia huyu mama jinsi amesukumwa nje ya mji, jinsi amekuwa mtu ambaye hana maana katikati ya society. Hata yeye mwenyewe anajihurumia, hata yeye mwenyewe haoni value yake katikati ya watu. So hata anapokuwa kule nje ya watu anaona ya kwamba ni haki yangu kuwa huko kulingana na status zangu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini nataka niseme ya kwamba even those status, they have an expiring date. Hallelujah. So lolote ambalo liko na linaonekana ya kwamba ni ligumu, mimi mchana wa leo ninataka niinue imani yako ya kwamba saa nyingine tunabadilisha mtazamo, tunabadilisha level ya maombi, tunabadilisha mkondo wa maombi sasa ya kwamba hatuombi liishe, lakini naomba Mungu unipatie neema ya kuweza kupita katikati ya hili hitaji. Bwana asifiwe sana. Gusa mtu mwambie kwamba Mungu akupe neema ya kuweza kupita katikati ya hiyo dhoruba, ya hayo mashaka, katikati ya hiyo vita. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Sema, Mungu nipatie neema ya kuweza kupita katikati ya hili hitaji, katikati ya hii dhoruba, katikati ya hili majanga, katikati ya hii jangwa. Bwana nipe neema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So naona mama ambaye ana kipindi kigumu katika maisha yake. Ninaona mama ambaye amekabwa koo, hata hana sauti, sauti yake imezimwa, hewa yake imezimwa, anga yake imekwamishwa. Huyu mama hana faida yoyote hata katika maisha yake, hata katikati ya watu. Yeye amebaki tu ni mtu tu wa kuonekana, lakini ni kama hana maana. Na jambo hili likaeka kilio ndani ya maisha yake, na mama huyu akajaribu kila awezalo, akajaribu kila njia, kila kunapoamka anaangalia ni ya kwamba ni wapi ambao nitaenda. Maana Biblia inasema ya kwamba alikuwa na shida ya kutokwa na damu kwa hiyo miaka 12. Kwa hiyo ni ya kwamba siku ya kwanza, siku ya pili, hizo siku zinaisha.
Siku 300 na kitu za mwaka moja, tunaingia mwaka wa pili, mambo inaenda hivyo, mambo inaenda hivyo, imeenda mpaka miaka 10 imepita. Huyu mama bado kunapopambazuka kuna wazo ako nalo. Najaribu kusoma mawazo yake. Ni mama ambaye anaamka asubuhi na anasema ya kwamba Mungu, itawezekana siku moja mimi niamke na hii hali nisione. Ninaongea na mtu ambaye yako katika jinsi hiyo. Unasema ya kwamba no, it has become too much. Mungu, siku moja nitaamka nione hii hali imeniondokea, nione hii hali haiko tena. Taka nikwambia kwamba one day of the days, maana siku zako zinahesabiwa na Mungu. Season ya Mungu katika maisha yako, yeye ndiye ako nayo, yeye ndiye anayejua hiyo siku. Wewe haujui, bali unaitamani hiyo siku. Lakini nataka nikwambia kwamba kuna Mungu hutokea na siku hiyo ikukapambazuka, kama vile huyu mama ninasema kwamba hii naamini kwamba ndio ilikuwa ombi yake ya kwamba yani siku moja. Ninakuombea mchana wa leo, may God remember you. Hilo ombi ambalo umekuwa ukiomba na unamwambia Mungu ya kwamba siku moja Bwana nione kumepambazuka nikaamuka na hii hali sioni tena ndani ya nyumba yangu, mimi Mungu nitakushukuru. Praise the name of the Lord. Naomba Mungu akupe nafasi ya kumshukuru kwa kile ambacho anaenda kutenda katika maisha yake. Sina hofu napokuletea ujumbe huu, kama ilimtendekea huyu mama, hata wewe itakutendekea mama, katika jina la Yesu. Maana Mungu aliyetenda ndiye huyo Mungu ambaye ninahubiri mchana huu wa leo, ya kwamba anaweza akatenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. So ninaongea na wewe ya kwamba inaweza kuwa kwamba there is something you want God to remove in your life. Kuna kitu kiko katika maisha yako na kimekulemea, unatamani Mungu akaweze kukiondoa. Mama huyu ameng'ang'ana, Biblia inasema ya kwamba akauza vitu vyake, akapeleka kwa madaktari, akauza vitu vyake, akaenda kwa matibabu, alihama hospitali hii, anaenda hospitali ile ingine, labda anatoka kwa mganga huyu, anaenda kwa mganga huyu mwingine, anatoka kwa diviner huyu, anaenda kwa diviner mwingine, anatoka kwa nabii wa uongo, anaenda kwa nabii mwingine. Akaenda na akatembea kwa sababu alitamani aishi maisha kama vile watu wengine wanaishi, bali hali imemgeukia, hali imekaa kinyume na vile anavyotarajia. Mambo haiendi vile alivyokuwa anatarajia. Kuna mambo yamemkumba katika maisha, sio kwamba alipenda, lakini alijikuta na mambo haya yamekuwa mzigo mzito kwake, na sasa ameng'ang'ana nayo, amepray part yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi sina shida na wewe. Yaweza kuwa kwamba kweli hata wewe unang'ang'ana na katika kila njia, umejaribu ile uwezavyo ili uondoke katika hilo janga, uondolewe kwa hilo janga la huyo mtoto wako, maana amekuwa kero kubwa. Badala ya kwenda hivi unakuta anaenda hivi. Mzazi mmoja nikasikia akiongea anasema, yani watoto nimewasomesha kwa kung'ang'ana sana, sasa wamekuwa wakubwa, wamekuwa wanaume wakubwa, wako hapa wanaume watatu, wote wamekuwa ni walevi, ya kwamba mimi siwezi nikaacha hata shilingi 50 kwa meza, nitoke nikirudi sitaikuta. Na sio ya kwamba wananunua chakula wanaleta kwa nyumba, bali wako tu, yani ni kama tu vitu tu viko kwa nyumba. Mama huyu akawa akiongea kwa kuungua sana. Nakumbuka alikuwa ananiambia kwamba nikumbuke watoto wake katika maombi, kwa sababu ya hiyo hali anaona ya kwamba sasa faida ya maisha ni nini? Kwa sababu mimi nitamani nisomeshe watoto wangu, nilee watoto wangu wawe wakubwa, nione huyu ako na mji wake, huyu ako na mji wake, huyu ako na nyumba yake, huyu labda ako na kazi yake, huyu labda ako na gari yake. Yaani huyu ana jambo ambalo amejishikilia, ako na mke. Lakini sasa ya kwamba hawa jamaa hawana. Bwana anasema ya kwamba hata mtoto huko nje wa kusingiziwa hakuna. Bwana asifiwe sana. Yaani wako flat. Yaani hata ile mtoto wa kusingiziwa kule nje hakuna. Yaani sasa unaangalia na shida kwamba yaani faida ya hawa watoto ni nini? Mama akawa na kilio sana. So ninasema kwamba haya mambo huya yanapata watu, na ninaomba katikati yetu, wewe kwa ni mzazi, Na kuna jambo nasikia kwamba mtoto huyu anasababisha moyo wangu unaumia. Ninaomba Mungu akukumbuke na kuondolee hilo janga na aguse moyo wa yule mtoto na akaweza kumbadilisha, akaweze kukaa vizuri. Ni mambo mengi watu wanapitia, ni majanga mengi watu wanapitia ndani ya families. Kuna mambo ambayo inatesa watu, kuna mambo ambayo inakula watu. Watu wamejaribu kujinasua kutoka kwa yale mambo, lakini saa nyingine bado inakaa imesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nasema ya kwamba kwa ujumbe huu ambao nimesema sio ujumbe wa watu wote, bali ujumbe ni ujumbe wako. Mimi najua kwamba utakungoa kutoka hapo mahali katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huyu mama, ninaomba huyu Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hilo jambo ambalo inatesa maisha yako, something that is tormenting your life, mwili wako. Kama huyu mama alikuwa na mwili ambao amekuwa mgonjwa, ni watu wengi ukiongea na wao hali wanaopitia kusumbuliwa na mwili, mwili umekuwa mgonjwa, mwili umegonjeka, amejaribu matibabu haya, ameenda hospitali hii, ameenda mpaka Tanzania, ameenda mpaka Mombasa, ameenda hospitali nyingi, lakini bado hakujapatikana namna. Lakini nataka niseme ya kwamba let us focus unto Jesus. Bwana asifiwe sana. Kuna suluhisho kwa Yesu. Unasikia kwamba moyo wangu umejaa majeraha, umejeruhiwa kwa sababu ya mambo ninayopitana nayo. Nasikia akili yangu, unasikia akili imejaa, unasikia akili imejaa. Maana unapoamka asubuhi unashindwa utaanzana na wapi, maana kuna pairo ya mambo, kuna pairo ya matatizo ambayo yamebebana. Unashindwa utaanzia mwanzo au utaanzia katikati au kule mwisho, kwa sababu unakaa kama umevurugikiwa. Ninaona na huyu mama alikuwa ni hivyo, maana hata naamka nikiamini ya kwamba ni mama alikuwa na uwezo mkubwa, lakini pamoja na uwezo mkubwa bali hana amani na ile mali ako nayo. Mtu anaweza akawa na mali nyingi lakini hana amani, kula kwake ni shida, maana akili imevurugwa, akili imejeruhiwa, moyo umejeruhiwa, mambo anayokubana nayo hayampi amani. Kweli yako na pesa, lakini labda ndani ya nyumba hali yao ya uhusiano wa ndoa imekuwa ni shida kubwa. So hata kuwa na hii nyumba kubwa, hata kuwa na haya magari makubwa, hata kuwa na mali nyingi, lakini bado hazijaleta suluhisho, maana moyo umejeruhiwa kwa sababu kuna mambo hayaendi sawa. Naomba Mungu ashughulikie hayo mambo. Bwana akuregeshee amani. Bwana akuregeshee furaha ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Angalau hata ukiamka, ile nasema kwamba unaamuka ukijistretch hivi, yani unajistretch mpaka mwisho. Amen. Maana uko huru, haujafungwa na mambo, uko huru. Unapoamka unajistretch vizuri kabisa mpaka unamalizia na unarudi unasimama vizuri, kwa sababu Bwana amekutendea. Basi mama huyu alikuwa na kipindi kizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaona mama ambaye alikuwa labda anafanya maombi yake kwa siri, na ndipo nikasema ya kwamba ninadhani alikuwa naomba hayo maombi na kusema ya kwamba Mungu wangu, siitokee siku moja, yani mimi niamke asubuhi na nikute hii hali ya kutokwa na damu imeniishia. Mungu, kumbuka vile nimesumbuka, kwani mimi Mungu nilikufanya nini? Na huyu mama nashukuru kwa sababu naona ya kwamba hakufa moyo, alifanya bidii ili aondoke kwenye lile janga alikuwa akipitia. Ndipo Biblia inasema kwamba akaenda kwa matibabu wengi kutafuta jinsi anaweza akasaidika. Na Biblia inasema ya kwamba na imetokea siku moja Yesu alikuwa anapitia katika ule mji wa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Yesu akiwa ako na mpendwa mmoja ambaye anaitwa Yairo. Yairo ana mtoto wake ambaye anaelekea kufa na anataka wateremke na Yesu. Lakini Biblia inasema ya kwamba ikatokea, sijui watu walitokea wapi, wakamzingira Yesu. Kumbe Mungu ndiye alisababisha watu wamzingire Bwana ili akwame pale. Kumbe kukwama pale iwe ni chanzi ya huyu mama. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maana mambo ya Mungu hutendeka, njia za Mungu hazikadirikiki.
Na ndiposa nataka nikwambia, akija kwako watu watabaki kushangaa amepitia upande upi, kwa sababu watu sio waliopanga mkutano huo, lakini ukatokea sababu ya watu kukusanyika na kumzuia Yesu. Na naamini ya kwamba walikuwa na matatizo yao, na nashukuru kwa sababu yule mama alipoona lile kusanyiko, Bwana asifiwe sana, ndani yake naona ya kwamba labda Roho wa Bwana akamwambia, this is your day, hii chance usiachilie. Amen. Na ninaona mama ambayo ako na maswali mengi, maana hapo ndipo shetani anataka kuhubiria mtu, na maana shetani labda anamwambia kwamba, lakini ukumbuke ya kwamba wewe haustahili kukaribia umati wa watu, maana wewe umenajisika, so wewe hapa hapana. Na zaidi yule anaenda kuenda kuguza ya kwamba yule ni mwalimu, Bwana asifiwe sana, yule sio mtu wa hivi, yule ni rabii, so hapa huwezi ukakaribia. Lakini naona kwa sababu alikuwa amechoka na hiyo hali alikuwa nayo, maana kuna mambo mpendwa, mpaka ufike mahali unasikia kwamba nimechoka na hii. Amina. Bwana asifiwe sana. Unasema nimechoka na hii, unasema ya kwamba hii naiondoa kwenye mabega yangu, ugonjwa na uondoa, hawa watu ninawaondoa, wamekuwa mzigo mzito, hii hali imekuwa so, unasema ya kwamba whatever comes me, lakini sasa mimi nimechoka. Najua mtu ambaye amechoka ako tayari kugharamika kwa vyovyote, naona ya kwamba amepenya. Bwana asifiwe sana. Ni ile mtu anakasika anasema ya kwamba na hii sasa naivalia njugu, mimi nitafunga siku 10. Amina. Nitakuwa nikienda pale kanisani katika hizo siku 10, napiga masaa yangu 3 mahali pale, maana najua kwamba kuna Mungu huwa anajibu. Maana kuna level ni lazima ukubali kuinuka kiwango. Sasa huyu mama aliinuka katika kiwango kingine na akasema ya kwamba sasa nitapenya. Hiyo Biblia inasema ya kwamba na akapenya. Biblia inasema ya kwamba akapita nyuma ya watu. Amina. Na akapita nyuma ya watu na akatembea na akatembea, na Biblia inasema ya kwamba na akafika mpaka mahali Yesu alikuwa. Na alipofika mahali pale akaguza lile vazi. That is verses number 28. Biblia inasema ya kwamba maana alisema nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Huyu ni mtu ambaye anajiongelesha. Amen. Sio kwamba ameketi kikao na mtu anajadiliana, maana anajua kwamba hapa hakuna mtu anaweza akanisaidia. Sasa hii ni kati ya mimi na Mungu. Na ndipo anasema ya kwamba jambo moja nimejua. Amen. Najua Daudi anajua kwamba jambo moja nimeliweka kwako wewe Bwana. Sema jambo moja. Sema jambo moja. Haleluya. So alisema ya kwamba jambo moja mimi ninajua, nipate nafasi tu ya kuguza hili vazi la Yesu. Na ujue ya kwamba hakuna mahali alisikia story ya kwamba kuna mtu aliguza vazi la Yesu akapona. Hakuna mahali pengine tunasikia kwamba vazi la Yesu liliguza mtu. Lakini yeye amekuja na ufunuo wake. Amen. So yeye hakuenda na mafunuo ya watu wengine. Alienda na ule ufunuo Mungu amempatia. Mara nyingi tumeshindwa kufikia hatima yetu kwa sababu tunaangalia mambo mengine na kwamba hapana, unajua wale huwa wanafanya hivi, so sisi tunastahili kufanya hivi kama wao. Hapana, hauendi kama vile Hakuna mahali tunasikia kwamba Yesu vazi lake ziliponya mtu, lakini huyu mama na hakuwa wa hiyo kanisa la Yesu, na tulisikia kitajwa sana kwa mambo ya mahubiri ya Yesu. So lakini ndani yake kukaubika jambo, Mungu akupatia ufunuo. Amen. Kuna maeneo utafika ni kwa sababu ya ufunuo. May God give you that grace that you get a revelation that will take you to new heights in Jesus name. Ili ufike katika hatima yako, ili ufike katika maeneo ya muujiza wako. So hii ni safari ya wewe kufika kwenye muujiza wako, but you need a revelation. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu muujiza sio kitu inakuja hivi hivi. It needs somebody with a revelation. May God give you that revelation. The revelation that this woman, maana hakuongea na mtu akamshauri ya kwamba neno uguze vazi. Hakuna mahali alisoma kwa maandiko akasikia Yesu aliguza mtu na vazi lake akapona, lakini ikasema ya kwamba hii ni yangu, hii sio yetu na watu. Bwana asifiwe sana. Na ndipo saa ingine anasema ya kwamba ondoka kwenye umati. Bwana asifiwe sana. Ondoka kwenye umati, unajitenga. Sasa unajua kwamba hii ni yangu na Mungu. So yeye alienda kivyake, Pole pole, pole pole, akaanzia kule nyuma na akasonga na akasonga, ya kwamba sauti ni ya kwamba niguze tu vazi. So anasema ya kwamba naomba pasitokee mtu akaniona akanidistract hapa, maana alijua kwamba hawa watu ni visirani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu akuondolee hawa watu visirani, awafumbe macho wasizuie kusimama kwenye njia yako unapoingia katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na mtu, kile ambacho umekuwa ukimngojea Mungu akufanyie, God is working on that. Bwana asifiwe sana. Kile huyu mama alikuwa akingojea, kumbe Mungu alikuwa anaishughulikia. Amen. Na kwa sababu Mungu alikuwa anaishughulikia, ndio maana naona Mungu anamshika mkono na anamuonyesha ile njia atapitia ili akaweze kuingia katika jibu ya hitaji lake. Mstari wa 29, Biblia inasema kwamba mara chemishemi, so alipo nitapona, mara chemishemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Bwana asifiwe sana. So yule mama ameenda na akatembea na akatembea, Biblia kwamba inasema kwamba alipoguza lile vazi. Bwana asifiwe sana. Si kila mtu ndiye anajua mahali kiatu kinamfinya. Akasikia na mahali hiyo kiatu ilikuwa inanifinya, nasikia imeachilia sasa. Bwana asifiwe sana. Sinaomba hiyo kiatu mahali na kufinya ikuachilie. Katika wewe ndio unajua hiyo siri, kile ambacho nacho kipitia. So huyu mama alipoguza, kuna kitu alitaka kusikiliza. Kuna kitu kimefanyika, na akaona kwamba aha, kumbe kile nilikuwa nikifuatilizia tamanio ya moyo wangu. So ule mama akasikia, naona akakumbuka, labda Roho Mtakatifu akamkumbusha na akamwambia kwamba vile ulivyoomba ukasema ya kwamba Mungu, itatokea siku moja hivi nione hii hali imeniondokea. Bwana asifiwe sana. So nashukuru kwamba vile alivyoenda sio hivyo alirudi. Bwana asifiwe sana. Na mimi nasema kwamba vile umekuja kwa ibada ya leo, naomba usirudi jinsi umekuja. Bwana asifiwe sana. May it be your day to receive your miracle, because God is working on what you have been trusting him for. Praise the name of the Lord. Ninaomba usikose huo muujiza. Bwana asifiwe sana. So mama huyu naona ya kwamba anasema ya kwamba mara akasikia chemishemi, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Ulikuwa ni msiba wa miaka mingi, ulikuwa ni msiba wa siku nyingi, amekabiliana nayo kwa miaka mingi. Lakini mimi, na hiyo ndio msemo wangu, one day of the day. Sema one day of the day. Bwana usiwe sana. Hallelujah. Mungu ambaye husikia kwenye siri atajibu kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. So naamini ya kwamba na ukatokea Yesu akasema nasikia kwamba nimeguzwa, na huyu mama akatokea akasema ni yeye. So watu wakajua kwamba majibu ya msichana yule au yule mama amejibiwa. Na jambo ambalo linalonifurahisha niseme ya kwamba the only good thing, fix your eyes unto Jesus. Geukia mtu mwambie fix your eyes unto Jesus. Maana sijui macho yako huwa yana, na ukiona kama haamini geukia huyo mwingine. Unaweza ukaambia mtu kwa kwanza akakuvuja moyo, akakuvuja imani. Bwana Yesu sana. Mwambie fix your eyes unto Jesus. So yule mama hakutaka kujua mambo ya watu, lakini jicho lake kuna mahali liliangalia. Hakuangalia kando, hakuangalia kando, lakini akaenda moja kwa moja na akaguza lile vazi. Na alipoguza lile vazi akahisi ndani yake ya kwamba msiba ule umemuondokea. Naomba ya kwamba kila msiba katika maisha yako Mungu akuondolee. Bwana asifiwe sana. Kwa kuguza pindo la vazi la Yesu kwa imani mchana wa leo, ninaomba kila msiba ukakuondokee katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema katika mstari wa 34, tumalizie pale, akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Haleluya. So dada yule Yesu walipoongea Akamwambia kwamba wewe umepona, na sio hivyo tu, enda na amani. Mama ambaye alikuja akiwa amevunjika moyo, mama ambaye hakuwa na amani, mama ambaye hakuwa na matumaini, mama ambaye alikuwa amefika mwisho. Bwana asifiwe sana. Maana na kwa sababu tunapofika mwisho wetu ndio hapo Mungu huwa anainuka, ndio hapo Mungu huwa naye anachukua nafasi yake. Na pia nasema ya kwamba sasa wewe tembea ukiwa na amani. Sinaomba upokee amani ya Yesu. Upokee amani ya Yesu. Pokea amani ya Yesu katika jina la Yesu. Receive peace. May God give you peace. Jesus is the Prince of Peace. Katika jina la Yesu. Katika huo msiba Bwana akuondolee, maana huo msiba ndio umebeba amani yako. Lakini Bwana anapoondoa huo msiba, amani inapatikana katika jina la Yesu Kristo. Enenda zako kwa amani na uwe mzima. Bwana ajalie uzima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na msiba wako tena. Yesu anasema kwamba, and Jesus said to her, daughter, your faith has made you well. Go in peace. Hallelujah. Sema go in peace. Na akimalizia anasema ya kwamba your suffering is over. Hallelujah. Mimi nasikia niambie mtu katika ibada hii, your suffering is over. Bwana asifiwe sana. Jua ni wapi pa kupeleka msiba wako, sio kwa watu. Hapana. Yule mama dakika ya mwisho alipata ufahamu na akajua kwamba the only thing I need is to fix my eyes unto Jesus. Na akajua kwamba na mimi nitamsongelea Yesu, mimi nitamsongelea Yesu. Inahitaji uanze kuchukua hatua na kuanza kumsongelea Yesu na kuleta huo msiba kwake Yesu. Wanadamu kuna viwango hawawezi wakakubebea, kuna viwango ambavyo vimepita uwezo wao, na huo uwezo uko na Mungu. Kwa hivyo utakapoishi na kukaa bado unategemea wale watu, utawalaumu bure, sio makosa yao, lakini uwezo wao kuna mahali umefika. Lakini mahali tunapofika mwisho wa uwezo wetu, hapo ndipo Mungu anachukua usukani katika jina la Yesu Kristo. Wale watu hawangeweza kumponya ule ugonjwa waliokuwa nao, kile waliona ndani yake, waliona ni mtu wa kusukumwa nje, wanaona kwamba ni mtu wa kutupiwa kule nje. Lakini anapokutana na Yesu, nataka nikwambia kwamba na msiba ukaisha, na anabia kwamba go in peace, your suffering is over. Hallelujah. Na aliyesema maneno hayo, naomba akanene na moyo wako. Nasema ya kwamba your suffering is over. Bwana asifiwe sana. Hayo mambo ambayo yamekuwa kero, Mungu akuondolee. Hayo mambo ambayo yamekuwa mazito na mzigo katika maisha yako, ninaomba Mungu akuondolee katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu aliyeponya mama aliyekuwa na issue ya damu, huyo Mungu is the same God. He is the same yesterday, today and forever. Hajapungukiwa na lolote, hata hilo nalo lipitia, bado Mungu ako enzini. Kile kilioko ni ya kwamba you need to know the ways to approach God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kuna hatua ni lazima mpendwa kubali kuchukua. Ile hatua umekuwa ukichukua, lakini naomba ya kwamba chukua hatua nyingine ambayo iko serious more than the first one. Na mimi nataka nikuambia kwamba utaguza pindo la vazi la Yesu, na hiyo ambao imekuwa ikikulemea, hiyo mambo ambao inakusanya inakuwa ni aibu, unashindwa utapitia wapi katikati ya watu, maana hili jambo lina aibu kubwa sana. Lakini nataka nikuambia kwamba Yesu alibeba aibu yetu. Bwana asifiwe sana. You have no reason ya kutembea katika aibu, maana alibeba aibu yetu. Ni ya kwamba tunampatia yeye pale msalabani. Jambo hili limekuwa ni aibu kubwa. Bwana, naomba uniondolee hii aibu katika jina la Yesu Kristo. Si Bwana Yesu awabariki sana. Ninaomba tusimame kwa miguu yetu. Hallelujah. Father, we love you. Lord, we fix our eyes on you this afternoon in the name of Jesus Christ. Father, we have been waiting for too long. There's someone, Lord, I want to thank you because of our sister, our brother who has been waiting for a quite a long time.
But Lord, I want to thank you because of the new season, and the old season is over. Season of darkness are getting over. Lord, we are entering to the dawn of the day. Baba, naomba ya kwamba na ukamkumbuke mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Lord, I want to thank you katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Father, I thank you. In Jesus' name, Lord, I thank you. May God open new doors before you in the name of Jesus. Whatever you have been prayed in secret, God is about to reveal it in public. Katika jina la Yesu. Macho hiyo imekuona wakati wako wa kilio na aibu na mashaka na dhiki, Bwana atasababisha macho hayo yaone kile ambacho Mungu amefanya. Macho yako ambayo imelia kilio cha uchungu, that tears of bitterness, machozi yaliyojawa na maswali mengi, is the same God who will make you ukaweze kulia machozi ya furaha, maana haya yako katika uwezo wa Mungu. Wewe ukamwage machozi ya furaha, maana kuna mambo inafunguka, maana kuna mambo Mungu anakutendea, kuna mambo umetamani Mungu akatende katika maisha yako, kuna vitu umetamani kupokea kwa Mungu lakini bado hujazipokea. Na mimi nakuombea mchana wa leo, hicho ambao umetarajia, hiyo ambao umekuwa ukimlilia Mungu ukaweze kupokea katika maisha yako, ninaomba Mungu akupokeze katika jina la Yesu Kristo. Mambo ambayo yamekuwa mateso katika maisha yako na umetamani Mungu akuondolee, ninaomba Bwana kutoka katika madhabahu haya na ukaweze kumuondolea mpendwa huyu huo msiba na hayo mashaka na kilio, Bwana ukamuondolee. Baba, naomba ukabadilishe tazamo ya mpendwa aliye katika nyumba hii katika jina la Yesu. Naomba Bwana, kama vile mbingu za yule mama zilifunguka, na hizo mbingu zikafunguke juu ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Anasikia kwamba anga yake imekuwa nzito. Yule mama alikuja akiwa hana amani, yule mama alirudi akiwa na amani, maana anga yake ilifunguka. Naombea anga ya mtu ya biashara ikafunguke katika jina la Yesu. Kila upande ambao umewekewa uzito ili asiweze kupenya, ninamwombea mchana wa leo, kila roho ya kuleta aibu, Baba, naomba ukamwondolee mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Kalikumbuke agano lako juu ya maisha yake katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Basi.